Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaipongeza sana serikali, tunapongeza sana Wabunge kutuidhinisha bajeti hiyo. Tunaamini tutapewa bajeti nyingine kwa mwaka wa fedha unaokuja ili tuweze kuyatekeleza haya ambayo tunayafanya. Lakini pia upatikanaji wa fedha katika utekelezaji umeendelea vizuri. Mwezi uliopita tumepata zaidi ya bilioni 20, mwezi huu tunatarajia tutapata zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya malipo ya wakandarasi. Kwa hata huko nako Wizara ya Fedha inatutendea wema na tunapata fedha kuwalipa wakandarasi. Ombi langu mimi mambo mawili kwa wakandarasi. Kwa miradi yote ambayo tumetoa mpaka dakika hii, asilimia 80 ya wakandarasi ni locals. Kwa tume tumejitahidi kweli, asilimia 80 ya wakandarasi ni Watanzania wenzetu. Ninaomba wakaitendee haki serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia na maelekezo yake mlikumbuka kabisa, tarehe 20 alisema pale, tuhakikishe tunawapa local contractors kazi. Tunawapa local contractors kazi. Naomba wasiende kutuangusha. Na niwahakikishie kwa mkandarasi ambaye hatafanya vizuri, njia ya kuondoka iko nyeupe tu. Tutapambana mbele kwa mbele. Lakini wananchi kule wanategemea wapate miradi hii. Waheshimiwa wabunge hawa mnaoona hapo hawalali. Kazi yao ni kupiga kelele. DC wa Rorya anapiga simu kama yuko kituo cha simu kila siku uchao kwamba wananchi wangu huko hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tujitahidi wakandarasi kwenda kufanya kazi hizo. Naamini kabisa tukifanya vizuri tutaisaidia serikali yetu na tutasaidia Watanzania wenzetu. Kwa baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru sana kwa kuja, na waheshimiwa wabunge mtapata nafasi baada ya utiaji saini muweze kusema yale machache ambayo atakuja. Lakini kabla sijamalizia, tunaenda kutangaza miradi mingine leo. Miradi hii ni miradi ya Karatu, ujenzi wa bwawa kubwa kule Karatu Eyasi. Tunaenda kutangaza mradi mwingine ambao uko Geita wa Ibanda. Mradi wa Ibanda tunatangaza mradi wa bwawa, alafu wiki ijayo tutatangaza skimu. Bwawa la Ibanda ni muhimu sana kwa ukanda ule wa Sengerema na Geita kule. Kwa hiyo tunaenda kutangaza mradi huo. Alafu eneo la Katavi tunatangaza mradi wa Kabage. Hii ni skimu ambayo ina hekta zaidi ya 1500. Alafu na wa mwisho tunatangaza ujenzi wa bwawa la Mkomazi ambalo liko Korogwe, ambalo lina ujazo ambalo linategemewa litaweza kuhudumia hekta zaidi ya 15,000. Kwa hizi ni kazi ambazo tunaendelea kuzifanya na niwahakikishie kwamba zote tutazitekeleza kwa mwaka huu wa fedha kama ulivyopangwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na sasa tuko tayari kuanza zoezi la kutia saini mikataba hiyo. Asanteni sana.
Kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kutenga fedha kwa ajili ya miradi hii mikubwa, miradi ya umwagiliaji, lakini pia na miradi ya ujenzi wa mabwawa. Kwangu mimi Rorya, wilaya ya Rorya, mradi huu ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao ulikuwepo miaka nenda rudi huko nyuma, lakini kwa sababu tu ambazo ziko nje ya uwezo wa mwanadamu, mradi huu ulisimama. Toka miaka 90, nakumbuka 96, mradi wa Rabol, kata ya Rabol, wilaya ya Rorya, ndio kipindi ambacho miradi huu ulisimama kwa ajili ya uendeshaji wa wananchi waliokuwa wanafanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Kwa juhudi za mbunge binafsi, nakumbuka mwaka jana nipata nafasi ya kuuliza swali bungeni ili kuona namna ambavyo serikali inaweza ikachipu na kusaidia kuibua na kuzindua huu mradi ili uweze kuwasaidia wananchi wetu. Ndio maana chama nichukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini kabisa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini na watu wa tume. Kipekee kabisa nimshukuru sana mkurugenzi wa tume kwa kukubali na kuridhia sasa kuona miradi hii ambayo kimsingi ilikuwepo huko nyuma na ilikuwa imesahaulika, kuona namna inavyoweza kurudi na kuweza kusaidia wananchi wake. Mradi wa Rabol ni mradi ambao sisi kwetu kama Rorya tunautegemea sana, hasa katika shughuli za kilimo, kwa sababu hasa ukizingatia wilayani kwetu sisi hatukuwa na zao la kibiashara, ni kwa sababu hatukuwa na skimu ambayo iko legal inayofanya kazi.
Skimu zilizopo ni skimu ndogo sana ambazo wananchi wanafanya shughuli zake, lakini hatukuwa na skimu rasmi. Lakini pia ni skimu ambayo tunaitegemea kwetu katika utoaji wa ajira kwa asilimia kubwa sana kwenye kata ile na maeneo yote ya ndani ya wilaya ya Rorya. Lakini itawasaidia pia wananchi wa wilaya ile wale walikuwa wanafanya shughuli za kilimo kwa ajili angalau ya kupata mapato ya hapa na pale kuendesha shughuli zao. Ni mradi ambao tunategemea ukikamilika zaidi ya wananchi 900 mpaka 1000 watanufaika na shughuli za kilimo cha umwagiliaji kwenye eneo lile. Kwa unaweza ukaona kwamba ni mradi ambao unakwenda kupanua wigo wa ajira, lakini pia utatusaidia sisi kama wilaya kutengeneza strategy nzuri za kubuni zao gani lilimwe pale, kama ni zao la kibiashara, kama ni zao la chakula, kwa maslahi mapana ya wilaya yote kwa ujumla wake. Lakini si hivyo tu, ni mradi ambao ukikamilika sisi utakuwa umetusaidia sana hasa ajira kwa upande wa vijana. Kwa mipango tuliokubaliana sisi na tumepanga namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wakachip in, wakaona namna gani wanaweza wakaendesha kilimo cha umwagiliaji na kilimo chenye tija. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee sana kushukuru na kuwapongeza sana watu wa Tume ya Umwagiliaji, kwanza kwa kurudi na kubuni upya namna bora ya kufufua hii miradi ambayo ina tija kubwa sana kwenye taifa letu na sisi wilaya ambazo ziko pembezoni na ambao shughuli yetu kubwa wilaya ya Rorya ni kilimo, lakini hatukuwa na skimu ambayo inaweza ikatutangaza. Mmeliona hili, mimi niwatie moyo na niendelee kuwaomba kwa sababu tunazo skimu zingine ambazo zimeanza na tunazo skimu zingine ambazo nilishaziripoti kwa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, ikiwemo na skimu ya Ilienyi, ikiwemo na skimu ya Rwang'enyi, ikiwemo na skimu ya Ochuna, ikiwemo na skimu ya Chereche. Nashukuru sana mkurugenzi, ulifika pale ukaiona. Ni skimu ambazo kimsingi uliona zina matunda mazuri, zinaweza zikaongeza wigo wa mapato na ajira kwa asilimia kubwa sana, lakini hazifanyi kazi inavyopaswa. Niwaombe watu wa tume kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya, muone na hizi namna gani ambavyo mnaweza mkazikumbuka kuziingiza kwenye bajeti ya mwaka unaofuata, mwaka 23/24, kwa maslahi mapana wilaya yetu, na inaamini kabisa kwamba hili liko ndani ya uwezo wenu na mnaliweza. Chukua nafasi hii kuwashukuru tena, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Leo ni kati ya siku zangu ambayo nina furaha sana kwa ajili ya hili jambo kukamilika. Hii skimu yetu ya Mahenge ilikuwa tukitegemea kwa kiasi kikubwa sana kwenye jimbo langu la Korogwe mjini. Ikizingatiwa jimbo langu ni liko mjini, hatuna sehemu nyingi kwa ajili ya kilimo, tuna sehemu chache. Na skimu yetu hii ambayo tulikuwa tunaitegemea iliharibika kabisa. Zaidi ya misimu miwili kama sio mitatu, wananchi wangu walikuwa wakilima, mpunga unafika karibu unavunwa, mafuriko yanakuja na unaangamia wote na watu wanapata hasara kubwa. Kwa hiyo ilikuwa kilio changu kikubwa, nimemlilia sana ndugu yetu hapa mkurugenzi wa umwagiliaji, na alituahidi kwamba atamweleza Mama Samia na skimu itajengwa. Kwa hiyo leo kwanza nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kukamilisha hili jambo, lakini pia niwashukuru watu wa tume, haswa ndugu yetu Raymond Mndolwa kwa ajili ya kulikamilisha hili. Itakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye jimbo letu la Korogwe mjini. Mimi ninachosema, tunashukuru tumepata mkandarasi leo. Nimekwisha kumwambia wakati tunatiliana saini hapa kwamba nitakuwa serious sana na jambo hili. Bilioni 1 na milioni 800 sio kitu kidogo, ni fedha kwa serikali imetoa na ni fedha ambayo itaenda kunyanyua maisha ya wananchi wangu. Kwa hiyo mimi nitamfuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kile kilichopangwa kufanyika kinaenda kufanyika kama kilivyopangwa, ili watu wakapate kitu ambacho wanakitarajia. Kwa hiyo nataka kumwahidi mkurugenzi kwamba nitakuwa karibu na huyu mkandarasi afanye kazi nzuri. Lakini pia ni baada ya kushukuru, tuna skimu nyingine, najua ndugu yangu anafahamu. Tuna skimu ya kwa Mngumi, tuna skimu ya kwa Msisi. Hizi pia ni skimu ambazo tunazitegemea kwenye jimbo letu la Korogwe mjini. Naamini kama ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya skimu hii, naamini kabisa skimu ya kwa Mngumi na skimu ya kwa Msisi kwenye miaka ijayo pia atatupatia fedha kwa ajili ya kukamilisha skimu hizo. Kwa haya machache ni washukuru sana, Mungu awabariki watu wa Korogwe, naamini watafurahi sana siku ya leo kwa taarifa hizi, na kama nilivyoambiwa ndani ya siku 14 kama sijakosea, mkandarasi anatakiwa awe site kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo watu wa Korogwe wanamsubiri na wanamkaribisha, na mimi nitakuwepo kule kwa ajili ya kumpokea, kumuonyesha site, kazi ianze. Asanteni sana.
Naitwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki, halmashauri ya wilaya Mkalama. Kwa kweli leo kwangu hii ni siku ya furaha sana na ni siku ambayo naweza nikasema haijapata kutokea katika jimbo langu. Nikidhani hata kwa wabunge wote waliopita, kupata mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 34 kwa wakati mmoja Kwa mradi mmoja. Ni jambo ambalo kwa kweli wanamkalama wanapaswa kujivunia na kumpongeza na kumwombea maisha marefu mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, lakini pia kumwombea utumishi uliotukuka na mama aendelee kumuona waziri wa kilimo Bwana Bashe, lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji kwa kuthubutu na kutuona sisi wanamkalama kwamba tunastahili kupata mradi mkubwa kiasi hiki. Nchi yetu ni kubwa, ina mabonde mengi ambayo yanafaa kwa umwagiliaji, mengine ni makubwa kuliko hata bonde la Msingi kwenye jimbo langu. Lakini katika awamu hii mmeona kwamba wana Msingi na wana Mkalama wanastahili kupata mradi huu mkubwa. Niwashukuru na niwapongeze sana wote ambao mmehusika katika mchakato huu. Kipekee nataka tu ni waombe wana Mkalama na wana Msingi kwamba mradi huu waupokee kama shukurani. Na kandarasi naamini kwa sababu tutakuwa sambamba tukifuatiliana vizuri, mradi huu utakamilika, lakini kikubwa ni matumizi yake yaweze kufanyika ili thamani kubwa ya fedha bilioni 34 ziweze kuonekana ni pale wananchi watakapoutumia mradi huu vizuri. Umefanyika upembuzi yakinifu kwenye bonde lile, lakini bado kuna eneo kubwa pale pale Msingi ambalo linaweza kuhudumiwa na mradi huu. Kwa hiyo niombe watu wa tume na kushirikiana na wataalamu wetu wa halmashauri, tutaendelea kuangalia jinsi gani bwawa hili linaweza kuhudumia eneo kubwa zaidi. Hizo hekta mlizozitaja hapo takriban 800 zinaweza kuongezeka kwa sababu ninapofahamu lile eneo bado kuna eneo kubwa. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo na wananchi ili waweze kuachia maeneo zaidi na kuyaingiza kwenye mradi ili thamani ya bwawa hili kubwa iweze kutumika vizuri. Mto ule ambao mna capture ni mto Ndurumo, ni mto mkubwa ambao una maji mengi sana. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba hata tukitanua ile scheme tutakuwa tumetendea haki fedha hizi. Nimuombe tu mkandarasi afanye kazi hii kwa weledi mkubwa. Hizi ni fedha nyingi na ni vizuri tukatengeneza mabwawa ambayo yataenda kwa karne nyingi mbele huko. Kwa hiyo afanye kazi kwa kiwango cha hali ya juu. Niwashukuru tume kwa kuwapa wazawa miradi hii ya bilioni 30 na kitu. Tulizoea kuwa wanapata wa China na fedha nyingi zilikuwa zinaondoka. Sasa fedha kama hizi zinazobaki nyumbani inakuwa ni jambo jema. Ni kuombe mkandarasi, najua mradi huu ni mkubwa, lazima kuna subcontract ndogo ndogo. Wapo vijana wa Mkalama, wako wananchi wa Mkalama wanaweza kupata kazi ndogo ndogo kwenye mradi huu ili waweze kufaidika na hii fedha kuanzia kwenye ujenzi mpaka kwenye skimu yenyewe. Najua kuna sehemu za kuchukua kokoto na kuchukua mchanga na vitu hivyo. Halmashauri yetu haina mapato makubwa, hii ni sehemu ya mradi wake. Naamini pia watafaidika kwa njia moja ama nyingine. Si mimi kama mbunge nitakupa ushirikiano wa kutosha na nitakuwa karibu na wewe kuhakikisha kwamba unapata full support ili mradi uweze kwenda vizuri. Hakutakuwa na wizi wa ajabu ajabu, hakutakuwa na vitu vingine, ili fedha hii iweze kufanya uthubutu huu mkubwa ambao umefanyika katika jimbo langu, ili uweze kuendelea lazima mradi huu utumike vizuri. Bado nina mabonde makubwa, kwa mfano katika kata ya Mwangeza, eneo la Dominiki tunalima vitunguu ambavyo vinalisha nchi, lakini hatuna bwawa pale. Kwa hiyo nategemea tu mvua. Hivi kama sasa hivi hapa mvua zikiisha basi na mradi umeisha. Kwa hiyo kwa kupitia wataalamu wa halmashauri na wataalamu wa tume, niwaombe pia katika eneo hili la Dominic kuna bonde kubwa sana la ulimaji wa vitunguu. Tunaweza tukafanya mradi ambao unaweza kusaidia uchumi wa nchi. Niendelee kushukuru tena tume, nishukuru waziri, nishukuru rais kwamba kadha bajeti bado inaendelea, basi tuendelee kuikumbuka Mkalama ili iendelee kuzalisha na kuilisha nchi. Nawashukuru sana, asanteni sana.